Tupo uwanja wa Benjamin Mkapa bado. Kikubwa ni ripoti za dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young African leo akiwa nyumbani dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nimekutana na mzee wa suti wa Simba ambapo leo ametuambia jinsi gani vikombe vinagongana kabatini kwa wasemaji wa Dar es Salaam Young African. Hii suti gharama yake shilingi ngapi hii suti?
Gharama yake imeenda 285,000.
285,000. Fundi wako anaitwa fundi nani?
Fundi wangu anaitwa Innocent Mosha, anakaa kwa Ziziali pale, ndio alionitengenezea.
Okay, tuachane na masuala ya suti yako. Leo vipi hapa ndani? Mnatoka?
Leo kutoka uhakika, unajua mnyama katoka kuinda, katoka porini kuinda. Bahati mbaya hajaona chochote. Bahati mbaya anakuja kukutana na swala njiani, bahati mbaya swala mwenyewe anakatiza. Unakatiza naye, unaondoka naye.
Lakini watu wanasema mmekuja kwenye game mkiwa wapole sana leo.
Unajua kikubwa sisi tunasema huu ni mwezi wa toba. 100% watu wako kwenye toba, wanatubu dhambi zao, maasi yao, mengi wanayo maasi ukiangalia binadamu. Kwa hiyo nayo subira. Alafu cha pili, hapa wenyewe wamekuwa sio kupoa. Wewe unamuona afisa habari wao wa Yanga akashaanza kwenda kuomba ushauri kwetu, anamuomba afisa Mohamed Ali yeye akamuombee mashabiki wa Simba waje uwanjani. Wewe hiyo ulishai kuiona? Wakina Haji walivyokuwepo Simba alivyoondoka na njaa zake na unafiki wake, aliondoka huyu kaja anatembelea kila tawi, anapita kila mkoa, anatembea anahakikisha wana tawi, anahamasisha. Ndio maana uliona juzi hata uwanja ulijaa ukafunga. Kwa hiyo kikubwa unavyoona affect kubwa ni wao wenyewe wameanza wenyewe kwa wenyewe, glasi zinaanza kugongana wenyewe kwa wenyewe. Haji Manara na Bumburi wake wameanza pale ti ti ti, glasi zinagongana.
Kwa hiyo leo Mayele anatetema atetemi?
Mayele hapa ateteme hapa, ateteme hapa, ateteme hapa, hajachukulie matokeo hapa kwenye uwanja huu, anaambiwaga tu. Alafu sasa hivi sisi, alafu cha pili Mayele hawezi kutetema. Alafu nawaonya mashabiki wa Simba wenye akili timamu, huo ushangiliaji wa Mayele wa kugonga hivi waachane nao, wapige hivi waondoke, Simba mbele. Kama mhamasishaji wetu aliokuja, haya mastaili mnayokuja nazo mnatuumiza. Nyie mnakuta mwanachama wa Simba shabiki eti anapiga kaka, staili gani? Kwani sisi hatuna staili za kutetema? Sisi tuna staili zetu nyingi. Kuna nyimbo kama hii nyimbo iliyoletwa sasa hivi. Nyimbo hii iliyoletwa sasa hivi na Mohamed Ali. Hawaamini macho yao. Na sio hiyo tu, hawaamini macho yao. Hiyo ni nyimbo inaweza hata ikatumiwa na timu ya taifa na ikasonga mbele, kwa sababu ukitizama mataifa wenzetu, hata timu zao za taifa kuna nyimbo. Mataifa wenzetu hawakai chini, wanahamasisha kwa kuimba na nyimbo zao zinaenda. Kwa hiyo sisi tunachoomba ni mwendo kasi, Haji Manara apige konde kushoto mbili, na tunaona dalili za kufukuzwa, akapewa kadi, hawamwamini mpaka hadi sasa hivi. Hawamwamini mpaka hadi kakabidhiwa kadi, hawamwamini, watakaa jicho nje jicho ndani.
Haya, asante, asante sana.